Wabunge wa Bunge la Tanzania leo wamepishana kwenye hoja ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na aliyoyafanya tangu aingie madarakani baada ya kuchukua kijiti cha uongozi kufuatia kifo cha hayati Magufuli aliyefariki akiwa madarakani. Azimio la kumpongeza Rais Samia liliwasilishwa na mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi mkoani Kagera, Mhandisi Ezra John Chiwelesa, ambapo mara baada ya kuwasilisha hoja hiyo ikaungwa mkono na hatimaye wabunge wakapata nafasi ya kuchangia. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuchangia ni mbunge wa Ubungo Kitila Mkumbo, mbunge wa Iramba Magharibi ambaye ni waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka na wengineo. Wabunge hao kwa pamoja wamempongeza Rais Samia kwa kuirudisha demokrasia nchini na kuimarisha diplomasia na mataifa mengine.
Hakuna shaka katika miaka yetu yote hii katika nchi hii muungano wetu upo salama sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, hakuna shaka kwamba mambo haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya kwa utashi, kwa ujasiri na kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi yetu. Lakini kumekuwepo na jitihada za hapa na pale, baadhi ya watu kujaribu kumtenganisha rais wetu na Chama cha Mapinduzi. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu haya anayafanya yote ni katika kutekeleza kikamilifu ilani ya CCM.
Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Ninachukua nafasi hii kuwapongeza waliowaza na kuleta pendekezo hili la kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya na aifanyia nchi yetu, Afrika na dunia katika muda mfupi wa uongozi wake. Mheshimiwa Spika, tunatoa azimio la kumpongeza Rais kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kuimarisha demokrasia nchini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, anafanya haya tukijua dhahiri kwamba amesimama katika mabega ya mafanikio makubwa ya waliomtangulia kuanzia baba wa taifa hadi hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa maana ya awamu zote zilizomtangulia. Awamu zilizotangulia, Mheshimiwa Spika, ziliweka rekodi ya Tanzania katika hali ya juu sana katika swala zima la demokrasia, lakini katika swala zima pia la diplomasia. Hakuna asiyejua kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Salim Ahmed Salim na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna asiyejua kazi nzuri iliyofanywa na Asha Rose Migiro akiwakilisha nchi hii na kuwa mwanamke wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ni dhahiri kwamba kazi nzuri inayofanywa na mwanadiplomasia namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuendeleza kazi nzuri iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili, na ameifanya kwa kasi ambayo hakuna mfano wake.
Vitu vingi vya kusema ambavyo vimeshajitokeza katika miaka hii miwili ambavyo vinabeba uzito wa azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea katika bajeti hii tunayoitekeleza, kwa jitihada za Mheshimiwa Rais za kukuza demokrasia pamoja na diplomasia ya uchumi, kwenye bajeti yetu tulipata dola milioni 500 sawa na trilioni 1.1, 1.2 katika mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea kutekeleza. Na hii ni kupitia dirisha la Development Policy Operation DPO ambayo inatolewa na World Bank. Na dirisha hili, Mheshimiwa Spika, lilikuwa limefungwa kwa miaka takriban 7. Tanzania ilikuwa imetolewa katika dirisha hili kwa sababu vigezo vyake vinapatikana kwa good governance, vinapatikana kwa transparency na vinapatikana kwa mapambano ya kwa juhudi za kupambana na masuala ya rushwa.
Itakumbukwa Bunge la Tanzania sehemu kubwa ya wabunge wake ni wa chama tawala ambao kutokana na wingi wao mara zote wamekuwa wakishinda katika upitishaji wa hoja mbalimbali za bunge pindi zinapoletwa bungeni, huku hoja zinazopingwa zikiwa chache. Mbunge Aida Khenani alipopata nafasi ya kuchangia hoja hiyo alikuwa tofauti na mawazo ya watangulizi wake waliochangia hoja hiyo baada ya kuonekana kuipinga.
Natambua mengi yamezungumzwa na wabunge wenzangu kuhusu kukuza demokrasia, lakini napata mazingira magumu sana kwamba ni kweli amekuza demokrasia, lakini amekuza demokrasia iliyodondoshwa na nani? Wa chama gani? Hayo maswali lazima tujue kwamba na jamii inayotusikiliza inapata maswali hayo hayo. Tunapozungumzia mikutano ya hadhara, Yalizungumzwa hapa tena na kakaangu Mheshimiwa Mwigulu kwamba lazima tutenge muda wa kufanya kazi na muda wa mikutano. Tulipiga makofi wabunge ndani ya bunge hili. Leo tunapongeza kurudisha mikutano ya hadhara. Ni kweli tunampongeza amerudisha, lakini nani aliondoa? Wa chama gani? Sisi bunge tunasimama wapi?
Hoja yake ikamuibua Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson.
Unasema tutampongeza. Kwa katika hii miaka yake miwili bado hujaona cha kupongeza. Maana wanasema tutampongeza, tutampongeza. Tunampongeza sasa kwa aliyofanya. Baadaye tutampongeza tena upya. Kwa hiyo anza na hili ambalo limeshafanyika kwa sasa. Ukianza tutampongeza, maanake kama tumejiegesha hivi tunamsubiria. Inabidi tumpongeze kwa pale alipofikia, tunarudi huku pale alipoanzia na mpaka hapa alipofika. Ndio pongezi za leo, ndio msingi wa pongezi za leo, alipotoka mpaka hapa. Kule mbele tusubiri, na kwenyewe tutakutazama kwa namna inavyokuja, si ndio jamani?
Asia Gamba, Mwanzo TV.